Inawezekana kuna vitu umeviokota, hebu tusaidie katika hiki mahaba, kinyume chake furqa au furqa, nini unatuambia?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika Madina alionyesha thamani ya mapenzi na kazi ya mapenzi, na safari yake alipofika kwamba alituonyesha namna gani neno mapenzi ni jambo kubwa. Ikawa harakati yake ya mwanzo ya wazi kwa mji wa Madina ni kutengeneza mapenzi baina ya Muhajirina na Ansar, kutengeneza kwa kiwango cha juu sana mpaka ifikie athari kubwa ya mapenzi ambayo ni kutengeneza undugu. Yakumbuka kwamba Abdurrahman bin Auf aliunganishwa kuwa ndugu wa Saad bin Rabia na masahaba wengi. Hii ni nukta inatuonyesha kwamba mapenzi ya kweli, moja ya kazi yake kubwa ni kutengeneza ndugu wa kweli, na hivi ndivyo Qur'an inavyotuambia, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwamba kumbukeni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi pindi mlipokuwa maadui, akaunganisha mioyo zenu, mkawa kwa sababu ya neema yake hiyo mkawa ni ndugu. Kwa athari kubwa sana ya mapenzi tunayoona hapa, ambalo inatufundisha Qur'ani na Mtume Muhammad, ni kuzaa undugu wa kweli baina ya jamii, na ukishazaa undugu wa kweli mnakuwa na undugu ya kweli. Lakini utaona kwamba maandalizi aliyoyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanya maandalizi ya imani na matendo. Alimtuma Mus'ab bin Umair kule Madina akasomeshe watu waujue Uislamu na wafanye kazi, waamini na watende. Na huku Muhajirin kule kwa Darul Arqam pia alikuwa akiwafundisha imani na matendo. Hii imani na matendo mwisho wake unatengeneza mapenzi ya kweli ya Uislamu. Athari kubwa ni kupenda, ni kutengeneza undugu wa kweli na kuonyesha kwamba kazi, mapenzi ya kweli hayawezi kupatikana ila kuwe na imani na matendo. Ni Qur'ani 96 sura ya 19, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema, Mwenyezi Mungu atawajalia mapenzi. Kuonyesha mapenzi ni zao la imani na amali, lakini athari yake kwenye jamii ni jamii kupata nguvu. Kisha kwa mapenzi yamefikia mahala kwamba watu ni kitu kimoja, ile jamii inapata nguvu. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale ambao waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad, hawa ni ashiddau 'ala al-kuffar, ni watu wenye nguvu kuliko makafiri. Sasa ili uwe na nguvu kuliko makafiri, uwe pamoja na Mtume Muhammad. Huwezi kuwa pamoja na Mtume kama huna imani ya kweli na huna amali za hakika. Athari hii ilishangaza ulimwengu, ikapelekea mwanafalsafa mmoja wa Kiingereza akiitwa Thomas Kuhn, mtu ambaye ana heshima kubwa sana huko katika Uingereza, Amemsifu Mtume Muhammad kwa njia ya kumstaajabu katika ulimwengu, na kumsifu kwake ni namna gani aliweza kuunganisha watu ambao walikuwa na ugomvi mkubwa na watu ambao hawaelewani, wakawa ni kama taifa moja lenye nguvu katika dunia. Akisema how could one man single head could dwell the wandering Christ, warring Christ and wandering and wandering Christ into a most powerful nation in less than 2 decades. Kwamba imewezekana vipi, wanastaajabu hawa Mtume Muhammad, kwamba imewezekana vipi mtu mmoja ambaye anahesabika kama nguvu moja, mkono mmoja, ameweza kuunganisha makabila ambayo walikuwa kwenye vita na halafu wakitangatanga hawana uelekeo wowote, kuunganisha kuwa taifa kubwa lenye nguvu kwa kipindi kisichozidi miaka 20. Sasa la msingi hapa kwamba athari kubwa ya mapenzi ni kutengeneza udugu wa kweli, lakini kuwapa Waislamu nguvu. Sasa lazima tofautishe mapenzi baina ya Waislamu na mapenzi kati ya mtu na mkewe, mtu na ndugu yake, mtu na mzazi wake. Mapenzi yanatanawa za aina mbalimbali. Tunapozungumzia mapenzi baina ya jamii ya Kiislamu, lazima gundi yake, gundi iwe ni Mtume Muhammad. Kwa gundi ni Mtume Muhammad, lazima tuwe na amal, iman, na iman tufuatishwe na amal. Tutafikia mahala kwamba tutakuwa athari kubwa zaidi, tutakuwa ni ashiddau ala al-kufar. Mwisho Waislamu tusiwe, tuweni kama nyuki, tusiwe kama nzi, kwamba tuwe na mikusanyiko. Nyuki ni mdudu mdogo sana, lakini kama atatokea hapa atakaa hapo katikati, hao jamaa katikati wote watashughulishwa na nyuki moja, kwa sababu ya tabia yao ya ushirikiano na mapenzi ya kweli. Nyuki ana kawaida kwamba anapokusanyika huwa anatoa faida, unakuta kuna asali. Lakini tusiwe kama nzi, kwa sababu nzi wanapokusanyika alafu karusha jiwe, kila mmoja anaimba wimbo wake, simo simo simo. Mwenyezi Mungu atutakabalie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.
Alichosema Sheikh Kidago katika athari ya mapenzi yakiwa ya kweli kweli, basi inatengeneza udugu wa kweli na ushirikiano. Ikiwa ndivyo.